Hii hapa ni njia rahisi kabisa, njia rahisi ambayo huhitaji kuhangaika uweze kupata matokeo ya kidato cha sita 2024. Hapa ni njia rahisi rahisi kabisa. Kwanza kabisa, kabla ya yote, inatakiwa uweze kuwa na browser ambayo itakusaidia uweze kufika mapema kabisa, ambapo unachotakiwa kuwa nacho kati ya Opera Mini au Phoenix, au unaweza ukawa na Opera Mini au Chrome. Hizo ni hapo ambazo unaweza kuzitumia, lakini mimi nitumie Chrome kwa sababu ni nyepesi na kila mtu anao. Basi ifungue hiyo Chrome. Ukishaifungua namna hiyo hapo, basi itakuleta kwenye upande wa kusearch hapo, ambapo sehemu ya kusearch inakubidi uweze kutafuta. Andika tu, yani usihangaike, wewe andika tu NECTA, andika tu NECTA. Ukishaandika NECTA watakuletea ukurasa namna hii. Ukurasa namna hii hapo huwa ni mwepesi sana, ambapo unatakiwa uweze rasmi kufungua katika vifupisho hapa, ambapo vifupisho vilivyopo hapa, cha kwanza kuna ACSEE result ndio ya muhimu, alafu kuna FTNA result, alafu kuna CSEE result, PSLE result. Sasa vifupisho hivi hapa, Advanced Certificate of Secondary Education Examination Result ndio sehemu pa muhimu pa kufungua. Basi utafungua hapo. Ukishafungua hapo, atakuleta kwenye sehemu nyingine ambapo kunakuwa na miaka, kunakuwa na mwaka 2021, 2022, 2023, 2024. Sasa hapo ndipo pa muhimu ambapo hapo ndipo utakapobonyeza moja kwa moja na kuweza kuyapata matokeo hayo moja kwa moja mapema kabisa na kuyaona matokeo hayo ya kidato cha sita 2024.